Saving kwa sasa hivi imefika kwenye mikono yao Watanzania wengi. Saving, kuwa na mifuko kama hii, manake saving sasa ziko kwenye mikono yao. Ni wao kuamua sasa kuingia NSSF na kusave ili maisha yao yawe kwenye mifumo ya kibajeti. Kwa kila anapokuwa anafanya shughuli yake anakuwa na budget kwamba kwa kiasi haka na save NSSF, kwa kiasi haka nawekeza kwenye mtaji wangu wa biashara. Sasa tuache sasa biashara za kusema mimi bana nitaenda kuweka chini ya godoro pesa. Kuna mifuko hii, weka pesa huku, kuna akiba kwenye maeneo mengine, lakini hakikisha mfuko wa NSSF inakuwa namba moja kwa sisi ambao ni wajasiriamali. Kwa sababu mwisho wa siku hatujui kesho yetu kama hatuwezi kuwekeza, kusave. Nchi imefunguka sasa. Sasa kama nchi imefunguka, maana yake hata mtu wa chini ana uwezo wa kwenda NSSF, tofauti na zamani kwamba hii bana inahusika na watumishi peke yake.
Lengo la kukuwa na hawa wenzetu ni kuwapa elimu ya umuhimu wa hifadhi ya jamii, umuhimu wa kuweka akiba kwa ajili ya maisha yao ya sasa na ya baadaye. Tulioongea nao leo ni moja tu ya sehemu ya wale wote wajasiriamali walioko Tanzania nzima kwenye masoko. Lakini hii ni hatua sasa ya kuwaendea na wajasiriamali wengine kwenye kilimo, uvuvi, boda boda, machinga. Na moja sasa ya majukumu ambayo NSSF imetoa ni kuhakikisha tunapeleka kinga hifadhi ya jamii kwa wenzetu.
Kama dhamira ya serikali ya awamu ya sita inavyotaka, sisi wananchi tuweze kutumia fursa mbalimbali ili kuweza kuleta maendeleo ya kwetu wenyewe mmoja mmoja, lakini pia kuendelea kukuza uchumi. NSSF tumejipanga kuweza kuwaandikisha wananchi kutoka katika maeneo mbalimbali, wale ambao wamejiajiri wenyewe, na tumeendelea kuboresha huduma zetu. Huduma za NSSF kule kule aliko, hahitaji mwanachama tena kuweza kutembelea ofisi za NSSF. Tunataka mwananchi anapokuwa anatekeleza shughuli zake mbalimbali za kuweza kujiletea maendeleo yeye pamoja na kuendelea kukuza uchumi, tunamfikia kule kule alipo.
Mwanachama wetu atapata huduma hizo kwenye vituo mbalimbali ikiwemo vituo vya ngazi ya chini ya dispensary, lakini vile vituo vya afya kwa maana ya health center, lakini vile vile vituo vya hospitali ambavyo vinaanzia hospitali ya wilaya, hospitali ya mkoa, hospitali za kanda pamoja na hospitali za rufaa za taifa.
Tunakokwenda sasa hivi tunaenda pia kuboresha zaidi mifumo yetu ambapo mwanachama ataruhusiwa kufungua mafao kwa njia ya mtandao.
Sisi ni wazee watarajiwa. Katika hali hiyo, NSSF itakuwa ni mkombozi wetu katika kutugea mafao kama ambavyo wanafaidika waajiriwa.
Leo nimepata fursa ya kujifunza na NSSF. Nimejifunza huku ndo kuna kikoba kamili cha maisha yangu. Yaani sasa hivi kwa kweli bora tujiunge NSSF, ni kuzuri kwa faida ya maisha yetu pamoja na familia zetu.